Good morning, Ann.
Good morning too.
Nasikia baridi, mama.
Hapana, ni venye niliraukia tu.
Umerauka?
Yeah.
Pole pia nje naona kuna kabaridi baridi.
Yeah.
Lakini thank you so much kwa kutafuta muda na kufika ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Yeah.
Labda kwa wale wasikilizaji ambao wanakusikiliza asubuhi ya leo, unaweza kujitambulisha kwa jina labda, na kutoka hapo tuendelee story inaenda namna gani?
Okay, mi kwanza naitwa, naweza sema naitwa Anna Vudembu Kegode. That's my real name, but Anna Wamalwa ni hiyo ya ID nilipata kwenye ilikuwa nimeoleka.
Okay.
Yeah, that's ni jina ya baba mkwe. Yeah.
So asubuhi ya leo naambiwa kwamba stori yako imekuwa ni stori ya majonzi, imekuwa ni stori ya ndoa ambayo haikukaa kisawasawa, ambayo ilikuwa na vita vita ndani. Labda asubuhi ya leo tueleze ilikuwa namna gani mpaka ukajifikisha katika nafasi hiyo.
Okay, mi naweza sema kwanza home nilizaliwa Vihiga, Mungaka area, Chandugunyi village. So my dad alikufa nikiwa, kwanza nilizaliwa 93, dad akakufa 95.
Ndio.
So 98 mama akapata ajali, akaishi 3 years OC, ikakuwa ngumu. So I tried, nikasoma mpaka form 2, but I dropped out cause mamu ya ajali ilimuaffect, akakuwa kama kichaa kidogo. So katika hiyo hali nilipambana na mam, but ikashindika cause hata ilifika time iliharibu ya ajali, haribu vitu kwa tumbo, akakuwa almost anaendesha tu damu. So I tried my best, but shida ilikuwa alikuwa mkali, chenye anapata na kugonga. By that time tulikuwa LD tunaishi naye. So ikaona life imekuwa ngumu. Hapo ndio nikutana na huyo sasa mwenye alikuwa bwanangu huyo. Hapo nilikuwa 15 years. So by niseme tu good ama sijui bad bad luck, nikajipata niko pregnant. So nikaona mama ata manage, na akijua by hiyo hali yenye yako hata anaweza nimaliza. So ikabidi tu nikatoroka na huyo kijana nikaenda kwao Webuye. Kufika Webuye, hiyo ilikuwa tu kwao kwa boma, but walikuwa wamehama, hizo zilikuwa plot zao kwa wako na shamba huko. We started there our life.
Alright.
In 3 days ndio life ikaanza kuchange. Hapo ndio nilikuwa nilianza kichapo, nilipigwa na siku 3 na tena vibaya sana. So nikaona hakuna penye nitaenda, nitavumilia, labda tu hiyo ni mwanzo wa kuishi. Juu watu waliniongelesha wakaniambia mwanaume kama anakupenda lazima akupige. Nikaona ni kawaida.
Kama mwanaume anakupenda lazima akupige.
But lazima ati akupige hiyo mara ya kwanza, ati lazima akupige hiyo, wana believe hivyo. So mi nikavumilia, sikujua itaendelea kwa worse. In my life nimekuwa kichapo.
Na alikuwa ukiwa na miaka mingapi hivi?
15 years. Nilionekana 15 years. First born kapata 16 years.
Alright.
Yeah, kwa na 15 years.
Okay.
So after that kwao kumbe walikuwa wamekosana na mama yake. So kwa hiyo hali ya kuenda kuzaa huyo first born, watu wakatukujia kutuambia, mlikosana na mam, nitakana mwende mkae muombe aombe mam msamaha ndio labda ukuje ujifungue vizuri. So ilibidi tuende home. Kufika home haikuwa easy, mam kutukaribisha tu kwa boma tuongee, haikuwa easy. But mapenzi ya Mungu alitukaribisha tukakaa. Baada ya 2 weeks mwanaume akatoroka, kaenda kazi LD. LD mimi nadhani ameenda job, kumbe amerudi Webuye, ameuza everything kwa nyumba, kila kitu. So sikuletwa na mam report ati Tom amefanya nini, ameuza kila kitu. Mama hapa akachange. Na unajua sasa baada ya 2 weeks hiyo wanatuleta ripoti leo, kesho naenda leba kujifungua. Ilikuwa hard cause nilikuwa naishi tu kwa nyumba jikoni ya mama. Mama kaniambia bwanako ameuza kila kitu, toka kwa nyumba, kwa jikoni yangu, room ndio hii, ujue venye mwenyewe utalala.
Niko na mtoto sasa. Sasa alinifukuza, nimemaliza 2 days, hakuna food. Kasema juu ameuza kila kitu, ako na pesa, mpigie simu akutumie matumizi, nyumba ndio iwe mwenyewe ujipange. I thank my neighbors. Kuna mwenye so vitu alikuwa anafichia tu kwa fence, wananipea, nililalia chini natandika nguo hiyo bila. Kuna neighbor akaniletea blanketi kajifunika. 2 days nikanyimwa chakula. So kuna nasema bia shemeji yangu akakuja akaona, akaenda akaambia maji kozi yake nipea food hawataelewana. Akaenda akaambia majirani, ai ana nakufa huku. So jirani walikuwa wanaficha chakula wananiletea nakula. Baadaye venye aligundua akaenda kwa majirani, huyo mama akaanza kelele. Ikakuwa alikuwa anapima unga 2 kg sana kuambia itamaliza 1 week, wewe mwenyewe ujipange. Nikajua ni jokes na ilikuwa hivyo. Mi mtoto wangu sikujua analelewa towel, sikujua mtoto anavaa nguo. Nilikuwa nafungia kwa nguo zangu, either jirani ndio alikuwa ananiibia vitu lakini asijue, but I survived. Hapo sasa ikafika 1 month, wakapanga na msichana wake mkubwa, kwa kijana alitoroka, nitafutiwe njia niende home. Mi kawambia home siendi, jo nitarudi aje na huyu mtoto mam, the hali yenye yako my brothers hata tangu mama akufa wamechanganyika, yani wako tu wametoka, wako huku Nairobi, wapi wapi, kila mtu ako kivyake. Nikawambia sirudi huko. So hapo ndio nilipigwa 1 month. 2 months huyo mwanaume akarudi. Kurudi ajafika watu akamwambia we enda huku nyumbani mambo iko, bibi yako anakufa. Wala alikuja tu hali yenye iko ilikuwa mbaya. So akaniambia mimi najificha. Wacha tuone akiamkia asubuhi atafanya ni mamu na hiyo vituko zake za kawaida, lazima aingie kwa nyumba, atoe matusi, aongee kila kitu, hata nipiga makofi hapa. Akaingia kawaida, kijana amejificha. So akafanya tu hivyo, kijana akasema sitatoka, ya akaenda kwa shamba, kurudi pata nimekaa na mtoto, mama akashtuka. Hapo sasa ndio maisha ya kuchukiwa ikaanza. Nilichukiwa kwa hiyo boma, mateso yote maji iliingia, so sitaki nipate hata jeraha tu kidogo.
Yeah.
So ilikuwa inalipuka. So venye alikuwa ananigonga ikifura inalipuka inakuwa maji. Hiyo kinondi ikakuja ikashikana mbele na nyuma, ikakuja hiyo shimo zikashikana. Zikaanza kuonekana huku mbele na nyuma. So watu wakaanza kupiga kelele Tom walai, juu nikiwa hapa hata mwenye ako kwa another room anasikia harufu.
Ya kidonda.
Na hapo nafunga hiyo kinonda, nafunga mtoto wangu kwa mgongo, ninaenda kibaro juu nisipoenda hakuna kukula.
Mzee ako huko
Ako tu ye shughuli yake kwenda kazi yake kununua pombe, bangi, hivyo kuja jioni anataka kula vizuri, kama ni ugali, nyama, samaki hivyo, kama hakuna kichapo mbona. Na baada ya kukula ni nini kichapo na tena atakuuliza umetoa wapi? Imagine nimetoka nafunga hiyo mguu naenda kwa aso, tulikuwa hata kuna nakumbuka time kuna mbaba alituweka kwa shamba yake miti mbao kubwa hii nini kubwa. Kaingia nikasema Mungu ana ndio kichaka anataka tupalie, si kukataa, tulipalia shamba 1 month. After kupalia kwa siku alikuwa anatupea 50 bob. Akasema it's okay.
50 bob kwa Kwa siku.
Kwa siku. Hiyo 50 bob kulikuwanga tulikuwa tunapimwa unga 1 kg 20 bob. Na nunua unga 20 bob. Hapo kulikuwanga samaki ukienda za mbao ni mingi unachukua. Nakuja unapika, anakuja nakula juu najua still akikula ni kichapo, so nilikuwa ready. Nipigwe venye nataka, kishamaliza nilale, kesho na hiyo maumivu nifunge mguu wangu, mtoto kwa mgongo nitoke. Fika time nikaona hapana. Kuna mahali wanakomboa miwa na hizi avocado, acha nianze kukomboa, nikienda kiuza Webuye Town. Juu tulikuwa Webuye, karibu tu Webuye Town wananchi hapo hivi karibu Dina. So nilikuwa naenda nakomboa miwa. Kulikuwa na gari jingine hapo hivyo hivyo. Nilikuwa nafika tu hapo na hiyo miwa, hao watu wakiniona, walai mtu hakuwa anaulizia bei, ukimwambia hata ngapi zote wanachukua zote, kwa hali nilikuwa walikuwa wananihurumia. Wanachukua narudi home. Kama ni avocado nirudie tena, nitarudi tu hapo. Tena watachukua zote nirudi kwa nyumba. Si ilikuwa hivyo, kuja kwa nyumba ni mabwana zako, oh sijui umelala nao hii pesa imetoka. Unamwambia hapana. Hizi vitu zenye nilikomboa umeona hivi ni hivi na hivi, nimeuza hizi pesa.
Mwanaume hakuridhika. But mi siku give up, cause ukiacha ni still kichapo, watoto watalala njaa.
Bado kichapo.
So nilikubali. Ai, ikafika time nikapata sasa mimba ya tatu. Hiyo ni 2014.
Ya huyo jamaa.
Ya huyo tu jamaa, huyo mmoja tu. Yani niliona tu nimempenda juu sina dad, ye ni kama baba yangu, mama yangu ni mgonjwa, namchukulia kama my mom, kama my brother, cause my brother, sisters wote hata wakujua. Unajua by that time mimi nilipotea home, hawajui niko wapi.
Kwa hivyo pia nyumbani kule hawajui uko wapi.
Niko tu. Hawajui nilienda wapi, niko tu juu niliamua, sawa, acha nivumilie. Sasa katika hiyo hali nikapata sasa mimba ya tatu. Hiyo mimba ya tatu ndilikuwa vita. So one day nilienda mahali kuyo, kuna jirani tulikuwa tunafanya naye kibarua, kuna mjamaa mwalimu fulani akatuita twende tumfanyie kazi. So mimi akaniambia juu huyo mama alikuwa shemeji, akaambia mama shemeji, utanibomea kwa nyumba, huyu apalie kwa ndizi. Nikasema it's okay, it's okay. So kuna mtu alituona na akafikisha beshte huyo mzee wangu, akafikisha bibi yako ako mahali fulani anafanya nini, anaboma kwa nyumba. Na huyo mtu naonanga wanamfanyanga kazi ni kama huwa wanafanya nini, ni rafiki yake. So mimi kuja kwa nyumba sikujua maneno imelipuka. Mimi nikakuja akaniongelesha, nikasema hapana, huyu nilikuwa tunapalia, huyu shemeji yangu alikuwa na bomu. Nilipigwa hiyo siku. Mimi nikatulia. So by bad luck venye nilikuwa nagonjeka mguu, kumbe nilipewa dawa. Sikujua niko na mimba, nilipewa dawa yenye sasa au si kueleza yani niko na mimba. Hiyo mimba ikaanza venye alimaliza kunipiga nikaanza kubleed. Kubleed, kukimbizwa hospitali, kwenda tulienda Webuye, kuna hapo hospitali Webuye hapo nini hapo, si referral, kuna tu kaosi hapo, ukaingia wakasema no, huyu amekuwa anajaribu kutoa mimba. Nikamwambia hapana, si kutoa mimba, labda ni dawa zenye nilitumia. Wakaniambia dawa gani? Bahati mzuri nilikuwa nimetembea nazo. Akasema mbona ukaelezea daktari uko na mimba? Nikamwambia hapana, sikuwa najijua. Juu hata niko na stress mingi, na mimi kitambo mimba kujionekana miezi 7 8, sikujielewa. So hapo kwenda ikashindikana, nikapelekwa Webuye referral. Webuye referral, mwanaume kuja kuniona nipiga macho akatoroka. Cause ilikuwa hali ingine mbaya yenye najua siwezi pona. Cause walijaribu hiyo mimba 3 days. So kuna tu daktari alikuja mzungu ni alijaribu ikatoka. Kutoka hivyo si nikapelekwa ward. Kakaa wiki moja sijaona mtu yeyote, mwanaume alitoroka. So by good luck kuna jirani hapo amenunua kwa shamba wa sister, alikuwa maternity, akakuja akaniona, sasa ndio nimetolewa ward, akaniambia ani wewe, nikamwambia ni mimi. Yaani wewe ndio unakimbiliwa tu huku huku. Akasema wa na Tomo akapi, nikamwambia tangu nikuje hapa nilimuona once mpaka sasa sijamuona. So alikuwa anaiba chakula cha hawa wagonjwa wa maternity yao special, ananiletea fruits nini. Hapo sasa nikaanza kukula. Nguo hii nilienda ndio nilikuwa nayo. By one week akaniambia hauna namba ya mtu home cause venye kunaendelea hivi hatuoni njia. Nikamwambia najua namba ya mama kwa kichwa but sijui kama ako sawa. So akapigia mama, mama akashtuka, mtoto wangu ako hai. Sema ako wapi Webuye? By 6 mama alikuwa amefika Webuye hospital kuniona, mama akaanza kulia.
Na ilikuwa ni miaka mingapi hamjaonana na mama?
Saa hii miaka 6 naelekea 7.
Alright.
Mama akakuja sasa. Mama kuniona akaanza kulia. Na unajua sasa kakuwa kichaa kabisa. Watu akampigia, wakapigia kijana, mama amekuja, hebu kimbia kimbia. Kukuja mama alishika huyo kijana alimtandika hosi. So ikabidi juu mama ameleta vita, yeye arudishwe home, asikae hapo.
Yeah.
Mama akarudishwa home akaniacha. Kwetu Vihiga akarudi huko. Mimi nikabaki. Kijana venye mama alienda akaulizia daktari bill ni ngapi, akamwambia imefika 45K. Akapiga kwao, anapiga na tunasikia, akamwambia ulisema hiyo mimba si yako, acha mwenye alienda akampea mimba alipe hiyo bill.
Alipe bill mwenyewe.
Wewe toka ukuje.
Na watu wa kwao wanamwambia hivyo sasa.
Watu mama yake mwenyewe kumzaa. Akapaki vitu yake Akaenda, mi kabaki hapo. So kubaki hapo, hiyo sasa akaniuliza and 45K shwali tafanyaje? Ikabidi tena nikaongeza siku zingine hapo 10. Kwenda bill imefika 52K. Sasa akaniambia, Ann, umepata nguvu kidogo, ndio hii mwili ilikuwa yellow, kwa sina damu hata kidogo. Itabidi nitafute njia utoke. Wala tulikosea Mungu na tulikosea hospitali, huwa nakiri. Sasa aliniambia na kutolea mlango nyuma, kozi hata mimi nikisema nikusaidia sina kitu, tena siwezi pata hii pesa. Akaniambia nataka nitoe vitu yako nipe gateman. We jifanye we si mgonjwa. Akanipea nguo nika change, alinipitishia mlango wa nyuma. Faili yangu akachukua akararua hizo karatasi, akazitoa, akanipitishia mlango ya nyuma. Nakumbuka venye alinitoa, kumbe amepigia wakwao wa kina Tom, Tom amekuja kwa gate.
Ndio.
Tulitoka naye vizuri, tukafika naye kwa nyumba. Hiyo siku yenye akanipikia poa, tukakaa juu watu walikuwa wanakuja kuniona nini. Tunajua hapa kana sanya do, mwenye analeta soda anaziweka, mwenye analeta nini anaziweka.
Sasa yeye alikupokea sababu alikuwa anajua atapata.
Ya, anajua. Ikafika saa 12, saa amepika tumekula, akatoka akaenda. Unajua watoto amewatorosha, amepeleka kwao au wakuu wengine hao. So mimi ikabaki hapo hivyo. Ya akaenda kukuja akarudi saa 1 amekunwa, akaanza, umerudi nini hapa? Mbona ukwenda mwenye akutoa bwana aka mwenye alikutoa usi uende huko baba ya mimba. Kamwambia Tom, mimi nimetoka mlango wa nyumba, ati takano shukuru Mungu kozi hakuna chenye nimelipiwa. Nakwambia hiyo siku nilishikwa nilipiga. Na ukiona mtu mwenye anapiga, imagine hata nikisukumwa hivi naanguka hivyo.
Na hivi nikuulize Ann, katika huo wakati wote ambapo unafanyiwa hizi dhambi zote, je, uliripoti kwa polisi, ulijaribu kutafuta ushauri ama ni mapenzi tu ndio ilikuwa imekufunga macho pale?
So no, ilikuwa tu mapenzi, but sasa hiyo siku akanibeba akanipiga, nilikuwa nimepanda waru kando hivi na ngwashe hivi, na zilikuwa zimefanya, akaenda akanilaisha ndani, akaniambia unajua sisi Wabukusu tukipanda kitu kifanya hivi kuna kwanga mtu anataka kukufa. Sasa hii inataka ukufe, hivi vitu zako tutasherekea.
Alikuwa amelewa akiongea hiyo.
Yani sijui ilikuwa amevuta banga amelika, it's okay, ni sawa, fanya yenye unataka. Akachukua akaanza kunigonga kani. By good luck tena huyo sister mwenyewe amekuja ako kwake akasikia, akakuja tena yeye aliniokoa. Hiyo sasa ni round 2. Akanichukua akanifanyia first day cause nilikuwa nimeanza tena kubleed. Akanipeleka kwake, alikuwa hapa na ka nini kwa chemistry kidogo, akanisaidia na bwanake. 6 wakanipeleka kwa chief. Chief Julia alikuwa best ya huyo mzee wangu, akakataa. Sasa akasema hapana, tutenda kwa maaskari. Kaenda Webuye police station. Hapo sijui chief ndiye alimconnect akamwambia wamekushtaki, kimbia. So hapo nilikuwa nimeshashika P3 kila kitu nini nini, wakakimbia na mama yake. Hapo kumbe wamepiga home kitambo simu. Wameambia mbenye msichana yenye atulie, o sijui nini. Sasa kuwa katika hali, my brothers nao wakakubali juu ya ng'ombe. Wakaitiwa ng'ombe. Mimi natoka hapo ndani naenda kwao, nishajengewa nyumba. Naenda kuingiza nyumba. So mimi nikakubali.
Kisa na maana umeenda ukaripoti.
Nimeenda nikaripoti, imekuwa wako na wasiwasi.
Sasa wako na wasiwasi vile.
Ndugu zangu akapewa, wakakuja wakapumbwazwa na ng'ombe moja. Ng'ombe moja. Nikasema hapana, juu wameamua niishi, wacha nikae, wamenijengea, wacha nitulie. Na nyumba yenye wamejenga washanunua kila kitu, kuanzia kwa kitanda, mattress, kila kitu iko ndani. Nikaamua life. Tumekaa na maisha kichapo, nimepigwa, kila kitu nimefanyiwa, kama si mama yake ye mwenyewe. Mama
Hata baada ya kupewa nyumba na kuanza kuishi na yeye.
baada iliisha tu hiyo mwaka hiyo 2024 2025 maisha yangu ikaanza ya kawaida, vita, kichapo, kila kitu. Lakini sasa hapo chakula ilikuwa cause nilikuwa nalima mi chakula yangu mwenyewe, siwezi kataa, but shida ilikuwa kichapo. 2017 kakuja nikapata mimba ingine.
Hivi watoto wamekuwa wangapi hapo?
Sasa niko na wili, ya tatu ilitoka, sasa nikapata sasa watatu. Hapo sijajua kumbe mama aliambia kijana tafuta mimba ingine. Mimi nimebeba mtoto huku, ameoa bibi mwingine ameweka kwa sitaki Kitale, pia ako na mimba. So So kuja kujifungua, nikajifungua nikamaliza 2 days, ndio ni mama akaniambia tu unafanya nini, unajua mwenzako ako pia ako karibu kujifungua. Hapo sijui nilifanya nini, nilikuwa kichaa. Nilikuwa nabeba mtoto naenda nijitupe Nzoia, napata kitu imenishika imenirudisha. Niliokolewa, nilikuwa naokolewa tu na watu, niende nijitupe kwa choo, watu wana. Sasa nikakuwa kichaa, hii mikono ilikuwa imefungwa na nini makamba, ilikuwa imejichora hivi. So nikasaidiwa, nikaenda OC Council, nikakuwa ni ndio nikatulia. Ndio akaambiwa mzee, ukitaka huyu bibi yako aishi usichakiwe, wache huyo bibi mwingine aende. Wakaachana na hiyo bibi sasa, huyo mwanamke. Nimekuja nimepambana na hii life, masukumo misukumo. So maisha venye ilichange ilikuwa last year mwezi wa 11. Hapo ndio niliamua, ai, hata kama ni kichapo juu niko na maalama zote mwili wote kuanzia kwa miguu kila wapi kila mahali.
Ndio.
Kwanza cause hapo mamanga alikuja akakufa 2015. 2015 hapo ndio sasa wakajua hana mtu, hana nani, ndugu zangu hawajui. Hata sasa ukiuliza ndugu yangu twende tupeleke penye alikuwa ameoleka, hakuna mwenye anaweza kuambia. Kwa sasa nimeishi 17 years kwa ndoa, hakuna mwenye anajua kwangu. Hata mama amekufa hajajua kwangu. Mama alikufa 2015. So last year the vitu ilikuja ikachange mwezi wa 11. Kijana anaendaka kwa staki ana ni alikuwa nini kuteteka wa shamba yake, aenda apande, aende wavune, atarudi wagongoe. So walienda mwezi wa 11 kuvuna. Kuvuna hapo ndio sasa vita ilianza. Mama akakuja kwa nyumba, kijana ameenda. Mimi nilikuwa nimetoka matanga, akakuja akaniambia mama, akauliza watoto mama ako hapa, alipata watoto wanatoka kwa shop, akaambia mama ako kwa nyumba analala. Akakuja. So kuja sije kuja kwa nyumba aniulize mtoto msichana wangu ni nini mbaju mami nyumba yangu hajaogopa. Kwa anapita rooms 2 3 4, anaingia bedroom, kitu yenye iko ainame hawezi ulizia, anachukua juu ni kwa kama kwa kijana akatoke. Akaingia peka bedroom akapata nalala. Akaniuliza unafika, ambia mama sisikii poa kitu na ati mbona unangojanga mtoto wangu anakuwa anatoka, ukitoka unarudi unafanya mgonjwa. Akasema mama, tumekuwa naye matanga. Umeniona matanga na ni ya kanisa tumekuwa naye tumetoka, mimi nikakuja. Kwani nilikuwa nimeenda wapi? Ni umeacha watoto kwa barika? Sema hapana. Watoto nimeona chai iko, wameenda kwa baba mwingine shemeji yangu, wachukue skoti wakuja wakunywe nipumzike ndio nipige hesabu. Naongea hivyo mama amenitoa kwa kitanda mpaka sitting room. Wacha aanze kunigonga. Mama akanipiga nikapiga, hata akanipiga nikafaint. So venye nilipata fahamu kuamka, napata pia amenikalia. So hapo nikaanza kupiga nduru, kupiga watu wakaanza kukuja. Kukuja akanishika ati yo, akanishika akaniweka chini. Watu wakamuuliza nini? Ati mimi namtoa mapepo.
Hey.
Ati akona pepo namtoa. Watu wakamuuliza, ona bibi ya kijana amefura uso wote, ona ati imefura, mapepo gani nyamfurisha? Hapana, yeye mwenyewe ndiye. Nikamwambia mama, sema ukweli, umenipiga, umekuja nalala, mimi ni mgonjwa. Nimekwambia mama mimi ni mgonjwa, mbona unanitandika? Ati hata utokuende. Tomu yako na bibi. Ni nini nafanya hapa?
Kwa hivyo labda kuangalia sababu ya muda na yale yote.
Nikamwambia mama, hata kama Tomu ako na bibi ni sawa.
ndio
Mimi nilikubali juu saa ameoa nikiwa na yeye, saa kama ni sasa atakuwa watatu nikiona na macho. Na mimi nilikubali juu hata nyumba yangu ni kubwa. Tulikuwa tunapiga na mzee wangu matofali, tunafanya kila kitu, nimeunda nyumba ni kubwa. Anaweza kuja kuishi room nyingine, mimi ingine kama bado anamjengea. Na mimi pia niko na mikono juu tuko na miwa tumepanda, tunaweza piga matofali pia wamweke. Nikamwongesha juu nilikuwa na kiburi. Niliamua kama ni mbaya ni mbaya. Mama tena akakuja unanijibu, nikamwambia sio okay, nimekuambia ukweli. Mwambie amlete kwa boma simfichi. Alete tu sahi kwa boma.
Kwa hivyo mwisho alimleta?
So tukaendelea hivyo. Kijana akakuja kuongea, kafika Januari, maneno ikabadilika. Kuna msichana alikuwa bibi ya jirani. Bibi ya jirani, kumbe mzee yangu alikuwa anatembea na akamwambia kwa sana na uende kazi Nairobi. Sasa akakuja hapa Nairobi, kukuja sasa mwezi wa 11 wa kwanza akampigia akakuja home. Kukuja home wakaniletea, akaniambia kuna rafiki yako nimemleta, Ni bibi yako. So nikajaribu kujaribu kutafuta, nikapata ni huyo msichana. Kamwambia tu, nasi ni bibi wa mwenzako, mnakaa naye kwa madhabahu, kwa sababu mzee wangu alikuwa pasta mdogo. Huyo bwana, huyo msichana alikuwa karani wangu. Kasema sasa ni heshima gani? Ati waliachana kwa alipeana ni. Kasema sawa, kama umeamua, juu ni rafiki yangu alikuja akisaidia hapa kazi, nimekubali. So shida penye ilitokea ilikuwanga akiamka akikwambia leo unanipeleka kwa kina huyu bibi unitolee, nitatoka. Nilikuwa natoka naenda namtolea, tunatoka naye. Tulikuwa tunapenda kuenda sana sana nini Boga Villa Webuye. Niweke nini tuingie kwa hostel tu, waniache hapo niwabukie lodge niwaingie, mi nimekaa, wamalize tukuje pande pikipiki moja, juu mimi nilikuwa na pikipiki mbili kwa boma, tupande tu moja, alikuwa nakataa tunapanda tu moja, tukuje wani drop mimi, hawa waende shughuli hata irudi saa 4 saa 5 usiku. Mi nilikubali yote.
Labda kufikia sasa Ann, sababu pia ya muda unaokimbia, kwa dakika moja tu tunapofunga funga, bado mko na huyu mzee
Hakuna, hatuna.
na maisha yako sasa hii labda yako vipi? Umesonga kimaisha, na labda ni funzo gani ambalo umelipata kupitia masaibu haya yote?
Cause yasema siwezi, yani kwanza siwezi rudi huko. Cause mara ya mwisho alinipeleka mtoni Nzoia kuninyonga ilikuwa saa 6 ya usiku. So nikasema hapa kesho yake kukikuja, hata nilienda kwetu shingo imefura, siko poa.
Yeah.
So nikasema hapo sirudi, ndio nikakuja hapa Nairobi. Kufika kwa brother yangu sister in law alinifukuza saa 3 ya usiku. Saa 3 ya usiku nililala nje, kesho yake ndio nikatafuta mtu akanihifadhi kwake. Nimekaa kwa huyo mtu, so imefika time hii kichwa niligonga na chuma, kichwa ikakata kabisa. Huyu mtu alijaribu kunisupport ikashindikana, cause every day madawa, every day nini, kuinama nini.
Yeah.
So nilipata mtu akanisupport.
Ann.
Yes.
Yes. Tulikuwa tunafunga funga pale. Uko unasema ya kwamba baada ya hayo yote mkuja mkaachana.
Yeah, tuliachana cause tulitembea kaenda kwa chief, kwa DO, walijaribu kusolve but ikashindikana.
Ndio. Ndio.
So the last point venye alitaka, alijaribu kunyonga, but by the yani niseme the glory of God ilikuwa too lucky.
Naomba usongelee mic kidogo. Unasema kwamba kuna muda alijaribu kunyonga so?
Yeah, alinipeleka mto kaniambia niombe the last prayer, so kujaribu kuninyonga, simu yake ikalia, so nika escape hapo, watu waliniokoa but hakupatikana. Hapo ndio niliamua nikatoka nikaenda. So kuja hapa kwa my brother Nairobi, bibi yake na akanifukuza nikatoka. Nililala nje, the next day nikapata mtu akaniweka kwake.
Kufikia sasa uko jijini Nairobi, sio?
Niko hapa Nairobi.
Unajishughulisha na shughuli gani labda?
Nilikuwa nafulia tu watu but nikuja nikalemewa, kichwa ikakataa kabisa, sikuweza kuinama. So ikashindikana, nilikuwa tu kwa nyumba.
Kwa hivyo sasa unafanya nini?
Hakuna kitu nafanya.
Hata biashara, kibarua?
Hakuna kitu ninafanya. So nililemewa, majirani wakanisaidia, wakatafuta mtu akanisaidia, nikaenda hosi. Hata sasa ningali kwa treatment. Nilifanyiwa scan ya kichwa yenye iligongwa na chuma, nikapata kuna clots za damu. So akasema nijaribu kumeza hiyo dawa waone change itakuwaje, sipo change niende operation.
Alright. Kwa hivyo kufikia sasa unahitaji usaidizi wa matibabu na pia usaidizi wa kazi.
Hiyo kazi.
Alright. Labda kwa yule msikilizaji ambaye anasikiza angetaka kusaidia asubuhi ya leo, unaweza kusaidia namba yako, labda tuipeperushe pale apate kusaidia yule ambaye atakusaidia na matibabu na yule ambaye atakusaidia labda kupata unga ama kazi yoyote ile. Namba yake simu ni 07
0715 20 90 93.
15 20 90 93.
Yeah.
0715 20 90 93.
93.
Alright, and tunatumai ya kwamba msikilizaji asubuhi ya leo ndani ya Radio Maisha watapata kusikia ombi hili na wapate kusaidia. Jijini Nairobi ni pagumu kama una hela na especially kama afya yako pia haiko sawa. Kwa hivyo tunakuombea kwamba siku ya leo itakuwa ni siku ya ubadiliko na pia utapata usaidizi. Naona kwamba kikosi kizima kimeanza tayari kuhakikisha kwamba amekusaidia pale. Naona simu inaanza kulialia pale, labda kwa Msikilizaji, asubuhi ya leo namba yake ni 0715209093. Ann, tunasema ni asante kwa nafasi yako asubuhi ya leo, na tunaomba ya kwamba
Yeah. Yeah.
0715.
20 90 93. But the worstest of all my kids, niliacha watoto wadogo.
naomba weke simu yako silent kama samani.
Watoto ni wangapi?
Niko na watoto watano. Last born ako nao 3 years.
Okay.
But nilimwacha all the time, napigiwa simu, ananiambia mama tuko poa, but sina otherwise. So inabidi tu niwaache wa survive hivyo.
Alright.
Ni stori yake nzito Ann Wamalwa kutoka kupitia domestic violence, kudhulumiwa sasa hivi ambapo hata ako kwenye matibabu, kichwa chake hakijakuwa vizuri. Amekuja Nairobi kwa ndugu na sasa hivi ako kwenye mikono ya Wasamaria. Yaani labda kwa kile kidogo tu, ni shilingi 50, ni 100, nambari yake ndio ile ameitoa tu kumsupport angalau. Sisi wenyewe tumerusha yetu hapo tayari, najua utaiona. Angalau tu Mungu wajua ndiye ambaye pia atapeana mwelekeo hata zaidi na kule mbele.
Kwa mpigo.
Lakini sisi kama binadamu kuna ule utu na ubinadamu ambao huwa tunaishi nao kama Wakenya. Tumesikia stori yake, kama labda imekugusa na labda angalau una uwezo wa 20, 50, 100, elfu, laki, milioni, ni sawa hewala. Nambari yake ya simu ikiwa ni 0715 kama sitaikosea, 20 90 93. Wale wanampigia sana simu sasa hivi atatoka, labda mtawasiliana hata zaidi, kama ni mambo na kazi, ni mambo ambayo atasaidika mahali, tutashukuru. Asante sana Ann, na tumwachie Mungu kule mbele.
Amen.
Amen.
Amen.